Yes, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, siku nyingine tulivu kwelikweli, siku ya Jumanne ya tarehe 2 mwezi wa 6 katika mwaka 2022. Bwana, moja kati ya stori ambazo zimekuwa zikimake headline sana katika mwaka 2022, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa sita, basi moja kwa moja ni stori ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa na mpenzi wake mpya kabisa ambaye amekuwa akimsumbua kichwa kweli kweli katika mwaka huu 2022, na usi mwingine bali ni Kajala Frida ama Kajala Masanja, Mama P, Mama Paula. Mambo ni moto kweli kweli katika watu hao wawili, na kuhusu penzi hili hapa la watu hao wawili, yani Kajala Masanja na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Sasa bwana, kuna vitu vingi ambavyo mtu mzima Konde Boy Bakhresa amevifanya moja kwa moja kwenda kwa mpenzi wake ambaye amekuwa akimsumbua kichwa kweli kweli, akitaka kurudi nyumbani pale Salasala, lakini tunawazi kabisa kwamba mtu mzima Kajala Masanja amekuwa akimsumbua kichwa kweli kweli mtu mzima Harmonize, na tunawazi kabisa kwamba amefanya vitu tofauti tofauti vingi, lakini hakuweza kukubali kurudi kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Labda nikukumbushe vitu vitatu ambavyo mtu mzima Harmonize alivifanya kwa ajili ya Kajala Masanja kuweza kumsamehe mtu mzima Harmonize. Cha kwanza kabisa, aliweza kuweka bango kubwa maeneo ya Kinondoni Manyanya, ambao alitumia takriban milioni 12 pesa za Kitanzania kuweka bango hilo hapo kubwa kweli kweli katika maeneo ya Kinondoni Manyanya, katika jiji hili la Dar es Salaam. Lakini pia vile vile aliweza kununua maua takriban milioni 3 na kwenda moja kwa moja kwa mpenzi wake ambaye ni Kajala Masanja. Lakini pia vile vile aliweza kununua cheni pamoja na bracelet ambazo zina takriban pesa za Kitanzania milioni 5. Lakini kubwa kuliko ambayo alifanya juzi juzi tu hapa ni kuweza kununua magari mawili aina ya Range Rover Sport rangi nyeupe na rangi nyeusi. Hii yote ni kwa ajili ya Kajala Masanja aweze tu kumsamehe makosa yake na aweze kukunjwa nafsi na aweze kurudisha moyo nyuma na kuwa wapenzi kama ilivyokuwa awali. Sasa vitu vyote hivyo tunawaza kabisa kwamba vilienda moja kwa moja kwa Kajala Masanja, lakini pia vile vile tunafahamu kwamba Kajala Masanja alika ugumu fulani hivi, ili mradi mtu mzima Konde Boy asikate tamaa, na ili mradi tu Konde Boy aoneshe ule uhitaji wake kwa mpenzi wake huyu ambaye ni Kajala Masanja. Sasa bwana, tunafahamu katika wiki hizi mbili tatu nyuma, Kajala Masanja ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye kama yeye ameweza kumsamehe mtu mzima Harmonize, na sasa hivi penzi lao limekurudi hewani, lakini tu ingawa penzi lao hilo aliko katika public, lakini liko katika zile level za chini chini, yani wadukuzi na wambea katika mitandao ya kijamii wameweza kugundua swala hili kwamba Kajala Masanja na mtu mzima Harmonize tayari wameshasameheana na tayari kwamba penzi lao limerudi hewani, ingawa tu hawataki kuweka wazi katika mitandao ya kijamii. Bwana, inasemekana kwamba siku ya tarehe 6 mwezi huu wa 7 mtu mzima Konde Boy anapiga show pale katika uwanja wa Uhuru Stadium. Ndiko anataka kuandaa surprise kubwa kwa wananchi wa Tanzania na kwa wapenzi wake wote wa muziki huu wa Bongo Flava katika timu yake nzima ya Konde Gang, na kuweza kumsurprise Kajala Masanja, kumtambulisha kwenye hadhara ya watu wengi hiyo siku ya tarehe 6 mwezi wa 7. Hivyo basi cha msingi tu ni wewe kusave date na kusema kwamba na siku hiyo mtu mzima Harmonize atamtambulisha rasmi kabisa mpenzi wake Kajala Masanja katika kadamnasi ya watu wengi. Sasa bwana, ni kwamba vitu vilikuwa ni vingi vingi ambavyo mtu mzima Harmonize amevifanya kwa ajili ya Kajala, lakini pia vile vile mtu mzima Kajala Masanja naye amefanya vitu tofauti tofauti kuonesha msimamo wake, lakini pia vile vile baada ya kukubaliana kwamba wameweza kurudiana, amefanya vitu tofauti tofauti vya kufurahia penzi lao wakiwa wamerudiana. Sasa bwana, siku hii ya leo kuna ujumbe mzito hapa, na ujumbe huu umeenda moja kwa moja kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa, na ujumbe huu umetoka kwa Kajala Masanja.
Yaani inamaanisha kwamba Kajala Masanja ameweza kuandika ujumbe mzito kweli kweli kwenda moja kwa moja kwa mtu mzima Harmonize. Lakini pia vile ujumbe huu ukiangalia kwa makini zaidi utagundua wazi kabisa kwamba unawahusu watu wote ambao walikuwa wakimdisi sana sana Harmonize na kumdisi sana sana Kajala Masanja kuhusu penzi lao. Hivyo basi ujumbe huu umeenda moja kwa moja kwa Harmonize, lakini pia vile au umeenda moja kwa moja kwa wale wote ambao wamekuwa wakidisi penzi la Kajala Masanja na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Nitakusomea ujumbe huu ingawa umeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, ile tutafsiri kwa lugha ya Kiswahili ili tuweze kuelewana wote kwa ujumla, yani tusimwache hata mmoja katika ujumbe huu ambao ameandika mtu mzima Kajala Masanja katika siku hii ya leo katika peji yake nzima ya Instagram katika upande mzima wa Insta story. Sasa ameandika hivi: change is inevitable because everything change, but what you should not change is your faith in God. Narudia tena, ameandika hivi: change is inevitable because everything change, but what you should not change is your faith in God. Sasa ujumbe huu umeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, labda ni utafsiri kwa lugha ya Kiswahili ili maana tuweze kuelewana vizuri kabisa katika ujumbe huu hapa. Akimaanisha kwamba kubadilika ni kuepukika, kwa sababu kila kitu kinabadilika, lakini kisichobadilika ni imani yako kwa Mungu wako. Ujumbe huu ni mzito kweli kweli, na ukiweza kutafasiri ama kudadavua kwa undani zaidi utagundua wazi kabisa kwamba watu wengi wamedhani kwamba Kajala Frida hataweza kubadilika na kumsamehe mtu mzima Harmonize. Hivyo basi ana prove wrong na kusema kwamba yeye kama yeye kubadilika ni kitu cha kawaida kabisa na kitu ambacho kinaepukika. Anaweza kubadilika muda wowote na anaweza asibadilike muda wowote. Hivyo tu kwamba kitu ambacho hakibadiliki peke yake ni imani yako kwenda kwa Mungu wako. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa usikibadilishe katika maisha yako. Lakini maamuzi ya hapa na pale, maamuzi ya kimapenzi yanaweza kubadilika muda wowote ule. Hivyo basi watu wakae kujua kwamba yeye kama yeye Kajala Frida amebadilisha maamuzi yake ya kimapenzi na kuweza kumsamehe mtu mzima Harmonize na kurudisha penzi lao lilivyokuwa kama awali, ila tu imani yake katika Mungu wake ndio haibadiliki. Basi watu wakae kujua kwamba Kajala Frida ameweza kubadili mawazo yake na ameweza kubadilika moja kwa moja kuhusu mtu mzima Harmonize Konde Boy Bakhresa. Mambo ni mengi kwelikweli na mambo ni moto kwelikweli, yani vitu vimekuwa ni vingi kwelikweli, yani watu hao wawili bwana, Kajala Masanja na mtu mzima Harmonize wamekuwa wakisumbua kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Lakini ni vizuri zaidi na wewe ukitoa komenti yako tuambie wewe kwa maoni yako, je, unadhani ni sahihi kwa Kajala Masanja kuweza kumsamehe mtu mzima Harmonize ama si sahihi? Na vipi penzi lao hili unalivyoona litaenda mbali ama litaishia tena njiani kama ilivyokuwa awali? Lakini pia vile nikukumbushe tu kwamba make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.